Mimi nafahamika kama Lady T, napatikana hapa hapa ndani ya Global Online TV. Karibu sana kuweza kupata story mbalimbali ambazo zinaweza kukuburudisha wewe mtazamaji. Kwa lugha rahisi, wanajulikana kama wanawake wenye maumbile makubwa ama wanawake wenye mzigo, ambao ndio inasemekana kwamba wanajiamini kutokana na kupendelewa na Mungu wao. Kwa mfano, wanawake mastaa wenye makalio makubwa tunaweza tukamweka Nicki Minaj, Vera Sidika, Sanchoka kutokea Tanzania na wengine wengi. Ndio wamekuwa wakitumika kama kivutio kwenye mitandao ya kijamii ili kuwavutia wanaume kununua bidhaa mbalimbali. Kuthibitisha hilo, katika kipindi hiki cha sikukuu za hivi karibuni zilisambaa video za mrembo mwenye figa la hatari aliyejaliwa kalio bab kubwa na kuwa gumzo sana kuwa huenda ndiye mwanamke namba moja mwenye shape zaidi duniani ama mwenye shape matata zaidi duniani. Na gazeti la Ijumaa halikubaki nyuma, lilijipa kazi kukutafutia biography ya mrembo huyo hapo. Huyu ni nani hasa kiasi cha kusababisha baadhi ya wanaume kukosa utulivu, ambapo kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika mrembo huyo anafahamika kama Jacqueline, almaarufu kama JAYE Love, ambapo ni Marekani mweusi na mwenye asili ya Afrika. Na kwenye mtandao wake wa Instagram anatumia kama JAYE Love. Lakini pia ni kweli ana picha nyingi kwenye mtandao wake ambazo zinamuonyesha shepu yake, shepu ambayo amejaliwa na Mwenyezi Mungu, shepu ambayo inawapagawisha wanaume wengi kila kona, kila sehemu ambapo anaalikwa. Kwani mrembo huyo maarufu mtandaoni, lakini pia ni MC, ni DJ, lakini pia ni mtu ambaye analipwa kutokezea katika shughuli mbalimbali, namaanisha special appearance. Bana, mrembo huyu wiki iliyopita alisababisha taharuki kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kotoka nchini Ghana, baada ya kutua katika nchi hiyo kwa shughuli maalumu ambapo alikuwa akienda kusimamia sherehe ya madoni fulani hivi kutokea katika nchi hiyo hapo. Kila mwanaume ambaye aliyemtazama alikuwa anamrekodi video, na baadhi ya wanaume walikwenda mbali zaidi na kusema kwamba kuwa hawakuamini kwamba ule ni mzigo wake, na wengine kwamba walidhani kwamba alikuwa amefungasha vitu, hata kusema kwamba unadondoka. Kitu cha kustaajabisha kwa mrembo huyu, kwenye biography yake Instagram aliandika na kusema kwamba no surgery, it's all natural. So ni kitu ambacho kimeonekana kuwavutia watu wengi kwa sababu kimeonyesha utofauti kwa namna moja ama nyingine, kwani tunafahamu kwamba warembo wengi ambao wanaonekana kuwa na makalio makubwa, ambao wana inspire wadada wengi kuwa na shape kubwa, wengi wanakuwa wamefanya surgery. Lakini yeye anaonekana kuwa na umbo la kitofauti kabisa. Lakini pia kwa watu ambao wathibitishaji wa mambo au watu ambao wanawaona wanawake maarufu hususan katika bara la Afrika, wanasema kwamba mwanamke huyo amewapiga kikumbo ama wamewazidi warembo wengi hususan Bongo wenye mizigo kama hiyo. Tunamzungumzia Sanchi na Posh Queen ambao wanaonekana ni cha mtoto mbele ya huyo dada. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kuwavutia watu wengi kwenye mtandao wa Instagram, and I hope katika pitapita zako na wewe umeweza kuiona hiyo video. Ili kuendelea kupata info zingine, usisahau kusubscribe Global Online TV. Mimi nafahamika kama Lady T. Till next time, bye bye.
Kwa shilingi 45,000 tu utapata simu janja ya kitochi yenye betri inayoweza kudumu siku nzima.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.